Ni vigumu sana kukuta wanawake wawili ambao wameshare bwana mmoja wanapatana. Hili jambo ni gumu sana hata kwenye maisha yetu ya kila siku, kukuta bi mkubwa anapatana au anawasiliana vizuri kabisa na bi mdogo. Hilo ni jambo ambalo linatokea kwa nadra sana. Lakini mwaka jana, mwaka 2022, kuna kitu kimoja ambacho Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto walitufundisha, na kama ambavyo unajua Hamisa pamoja na Tanasha Donna wameshare mwanaume mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. Kuanzia mwaka 2017 Hamisa alikuwa anatoka na Diamond Platnumz, lakini 2018 Tanasha Donna akawa ni mrithi wa Hamisa Mobetto. Hivyo watu wengi tukahisi kwamba kutakuwa kuna uadui kati ya Hamisa pamoja na Tanasha Donna, lakini cha kushangaza zaidi Hamisa akatuprove wrong wa Tanzania pamoja na watu mbalimbali ambao tunafuatilia kwa karibu kabisa maisha ya Diamond Platnumz kwa kuanzisha urafiki na Tanasha Donna. Tanasha na Hamisa wakawa ni marafiki wazuri tu, na watu wengi wakawa wanawapongeza sana kwa hili, kwa sababu ni ngumu sana kukuta kitu kama hiki. Kwa mfano Hamisa pamoja na Zari mpaka siku ya kesho hawapatani vizuri. Kuna maneno mbalimbali ambayo walikuwa wanarushiana mara kwa mara kupitia Instagram na vitu kama hivyo, lakini Tanasha na Hamisa wakaona isiwe kesi, wapatane, na hili watu wengi tukaanza kuhisi kwamba huenda kwa sababu wawili hawa ni wazungu sana, yani kwamba mambo yao ni ya kizungu sana, hawajakulia uswahilini, ndio maana wameamua kupatana na kuanzisha kitu kimoja cha urafiki na vitu kama hivyo. Lakini urafiki wao ukazidi kuwa mzuri sana. Mwaka jana mwishoni wakapata kuonana. Hamisa Mobetto alienda Kenya na wakaweza kuonana vizuri kabisa. Kuna picha mbalimbali, kuna video mbalimbali ambazo zinamuonesha Tanasha Donna akiwa na Hamisa Mobetto, na hili jambo tukazidi kuwasifia sana, lakini Watanzania wengi wakauishi siku moja kuona kwamba Tanasha Donna amempeleka mtoto wake kwa Hamisa Mobetto, na mtoto wa Hamisa Mobetto amekutana na mtoto wa Tanasha Donna, ambao wote ni watoto wa Diamond Platnumz, waweze kusalimiana vizuri na waweze kujuana vizuri. Hili ni jambo ambalo Tanzania pamoja na watu mbalimbali tulikuwa tunawishi sana. Lakini cha kushangaza, kuna jambo ambalo limetokea. Kipindi ambacho Tanasha alikutana na Hamisa Mobetto Kenya, watu wengi walimpongeza Hamisa kwa sababu Hamisa angeweza kwenda Kenya na bila kukutana na Tanasha Donna. Lakini Hamisa kutokana na tabia yake kuwa nzuri akasema hapana, siwezi kuondoka Kenya bila kukutana na mwenyeji wangu ambaye ni Tanasha Donna, na kupiga story mbili tatu, kufahamiana na vitu kama hivyo. Na hile ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kuwaona wawili hawa wako pamoja. Basi tulipofika mwaka huu 2023, kuna jambo ambalo Tanasha Donna amelifanya, na leo hii mashabiki wamemshambulia sana Tanasha Donna kwamba ana tabia mbaya na tabia yake haipendezi kabisa kwa kitendo ambacho amemfanyia Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto alipoenda Kenya, alivyorudi watu walimsifia sana, lakini this time Tanasha Donna amekuja Tanzania na kwa bahati mbaya sana inasemekana kwamba hajaonana kabisa na Hamisa Mobetto. Hivyo kuna comments mbalimbali ambayo nimekuwekea hapo kwenye screen. Mashabiki wengi hawajafurahishwa kabisa na kitendo ambacho Tanasha Donna amekifanya na kitendo ambacho Tanasha Donna amemfanyia Hamisa Mobetto. Tanasha alipokuja Tanzania, ilibidi hatua ya kwanza kabisa kufanya ni kwenda nyumbani kwa Hamisa Mobetto na kumsalimia na vitu kama hivyo, na tuna hakika kabisa kwamba kama ni kweli Tanasha alienda kwa Hamisa, basi tungeona Hamisa ameposti video mbalimbali Snapchat, kwa sababu Hamisa ni mtu ambaye anatumia sana mitandao na vitu kama hivyo, lakini cha kushangaza hakuposti chochote, na hii ni wazi kabisa kwamba Hamisa na Tanasha Donna hawajaonana kabisa. Kipindi hichi ambacho Tanasha Donna amekuja Tanzania, na hili jambo watu wengi wanaanza kumfokea Tanasha na kusema kwamba ni jambo ambalo amekosea sana, kwa sababu kama mwenzake alipoenda Kenya alifanya juu chini na akakutana naye, inakuwaje yeye amekuja Tanzania na amekaa zaidi ya wiki moja hapa Tanzania, lakini cha kushangaza zaidi hajaweza kukutana kabisa wala kufanya jitihada yoyote kukutana na Hamisa Mobetto. Hilo ni jambo ambalo halijafurahisha watu wengi na limefanya tujifikirie kwamba ni tabia gani ambayo Tanasha Donna anayo, kwa sababu kama mwenzake alienda hadi Kenya na akaweza kukutana naye, na kwaje yeye amekuja na mtoto wake Tanzania na hajaweza kukutana na Hamisa Mobetto. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba samaki mmoja akioza na wengine wote huoza. Sasa watu wengi wanasema kwamba huenda Tanasha Donna alipokuja hapa Tanzania akaanza kuiga vijitabia vya familia ya Diamond Platnumz. Na kama ambavyo najua familia ya Diamond Platnumz haijawahi kukaa sawa wala haijawahi kupatana na Hamisa Mobetto. Hivyo huenda Tanasha Donna aliogopa kwamba kama familia yake alipofikia haipatani na Hamisa Mobetto, sasa yeye angeonekana ni mtu wa aina gani? Angeonekana ni mchonganishi baada tu ya kuamua kwenda kumsalimia Hamisa Mobetto. Huenda hivyo ndio vitu mbalimbali ambavyo vilichangia Hamisa Mobetto kutoonana na Tanasha Donna. Lakini mashabiki hawajafurahishwa kabisa. Mashabiki wengi wanasema kwamba hilo ni jambo ambalo Tanasha amekosea, na kama kuna uwezekano basi aweze kuomba msamaha kwa Hamisa, kwa sababu asipoomba msamaha hili jambo linaweza likajenga tension, likajenga chuki baina yao, kwa sababu tuseme kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi anahitaji kwenda Kenya, basi moja kwa moja anaweza akafanya the same thing kama vile ambavyo Tanasha Donna amefanya, kwamba asiweze kuonana kabisa na Tanasha Donna kwa sababu Tanasha kuhangaika alipokuja Tanzania. Hapo niambie chini una mawazo gani kuhusiana na issue nzima ambayo Hamisa Mobetto amefanyiwa na Tanasha Donna? Unahisi ni tabia ya Tanasha Donna au unahisi kuna vitu ambavyo vilimzuia Tanasha Donna kutoonana kabisa na Hamisa Mobetto? Hapo chini niandikie comment yako. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu zaidi ni kusubscribe na kuminya alama kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.